Tata.
Ndofanya.
Mtoto wa chifu. Mtoto wa chifu. Nimekutana na Kobelo penye kwenda nyumbani. Amegeuka nyoka.
Amegeuka nyoka?
Ndio.
Yupo kama hivi.
Akisana kidogo ngani. Ningesema nikipige hiki. Ila nacho kina mdomo mdomo hiki. Kingekuwa siku maalumu sana. Mwana angefanya kazi kiusahihi sana. Hakika vikalio vyake ningeanza kuvila mimi. Na kinaonekana damu yake ya uchungu uchungu tamtamu. Mbatata. Ina maana mpaka leo bado hujapata mtu kukusaidia. Nikiangalia una vineno neno fulani, umbea umbea, mdomo. Nikajua tayari ushampata mtu ambaye anaweza akakusaidia kisauti kikatoka. Mimi naitwa Kobelo. Mluguru wa kwanza natokea huko ndani ndani sana, kolelo kolelo huko. Usicheze kabisa na roho yangu, usicheze kabisa na mimi. Ninapoamua langu. Nikisema jua la saa 6 ulioni, kafwe baba kaburini. Ulioni. Nikikuangalia dada mmoja mzuri sana. La matombo kama madogo madogo. Una uzuri fulani. Ila shida. Sasa nataka nikusaidie. Naomba nikilambe kibuyu, nikitumie ili nikusaidie sauti yako irudi. Masharti yangu sio makubwa sana. Nataka nilale na wewe. Nilambe kibuyu ili sauti yako endelee kufanya kazi. Nikisha kilamba kibuyu utaendelea kuongea, ila chunga sana. Uko tayari? Aje? Aje? Kiburi. Jeuri. Na nia yangu ni kilambe tu kibuyu. Ningeichapa na kuongea nisingeirudisha sauti yako. Kwa kipi? Wachawi sio vitu vyetu. Wachawi tuna vitu vyetu.
Nataka kibuyu changu.
Mimi kibuyu chako siku ile ambapo tulikuwa tunacheza kibuyu chako nikaa nimekiangusha bahati mbaya kikaa kimepasuka.
Mimi nataka kibuyu changu sasa kile kile.
Sasa mimi kibuyu natunza vibuyu mimi. Mimi kibuyu chako sina, kimepasuka, mimi nishakwambia kwamba kimepasuka kibuyu.
Kwa hiyo kama kunipa kibuyu changu.
Mimi sina kibuyu.
Ah. Sasa wewe utaona.
Utaona nini? Usinitishe, nisije nikaenda kumwambia mama bure.
Haya, ngoja usiku utanijua mimi ni nani.
Usiku nimeona watu wengi nije nikushangae wewe umekuwa nani? Ningekuwa unanilisha labda.
Tata,
Ndofanya.
mtoto wa chifu. Kobelo, naumiza moyo wangu kila siku. Unajua Gumbwa mimi ndugu yangu wa jirani sana, na mambo mengi sana mimi namshauri. Kuna vitu vingi sana tunakaga na Gumbwa, tunataka hiki kijiji, hata baba yenu ambaye ndio chifu, tunatamani kesho na kesho kutwa kijiji kije kuwa cha maendeleo makubwa sana. Yote na yote tuna ukaribu mkubwa ambao sio wa kusimuliwa. Taarifa zangu Gumbwa hajawahi kukufikishia.
Kaka Gumbo, taifa gani hizo?
Kosa kubwa sana kama hajakwambia. Diana mtoto wa chief Kobelo, niko radhi nimalize mali zangu zote hadi niwe na wewe. Nakupenda sana.
Kobelo wewe. Wewe si unamtaka Norini wewe?
Yeah. Norini ananitaka mimi, mwanamke ambaye ananitongoza ananisumbua mimi wa nini? Na ndoto nyingi sana. Kobelo mtu mkubwa katika kijiji hiki, hata chifu anajua. Kesho na kesho kutwa nije kuwa msaada mkubwa sana katika hiki kijiji. Ndiyo nia ya kusema kwamba nikutake wewe tuwe katika mzunguko wa maendeleo ya kijiji. Sasa huyo anayekutaka nani? Eti anayekutaka nani? Anayesambazia kwamba mimi namtaka Norini ana kipi? Hana hata kusema labda nikiwa naye ana manufaa ya kijijini. Ana utajiri gani wa kijiji? Hawajui kulima, hawana mifugo.
Wewe Kobelo wewe. Unajua kabisa mimi mtoto wa chifu. Na mila na desturi za hapa kijijini unazijua. Kwamba mimi mtoto wa chifu siwezi kujitafutia mwanaume. Babangu ndo anatakiwa nitafutie mwanaume. Alafu acha kujisumbua. Katulie na Norini.
Diana, Diana angejichanganya kanikubali, ningelamba mali za chifu zote. Au nimloge? Ila hapana, msala kwa chifu utakuwa. Ngoja nijaribu kumtekenya tekenya taratibu taratibu.
Kumbe Jose muongo, hata wapandagi fisi wala walagi nyama za watu. Tumeenda kule kwa shangazi yake, shangazi yake amekataa kata kata.
We koma. Hapa kijijini najua nani wanakataza uchawi. Nyie mnajisifia, watakuja wachome moto wazizini watupe laana. Waanze kusema leo watoto wetu wampotea.
Niye mwenye tu ndo aliyesema kuwa twendeni basi tukamuulize shangazi. Tumeenda kule amesema wala hakuwepo na bibi yao, wala hawajawahi panda fisi, wala hawajawahi kula nyama za watu.
Haya.
Nini tena unachotaka?
Kobelo, mbona sasa hivi uje nyumbani? Maana umekuwa adimu sana hapa kijijini. Unaendaga wapi Kobelo?
Niko bize na mambo yangu kwa sababu hapa kijijini na mambo mengi ya kufanya. Sasa unachonifuatia fuata kitu gani? Acha nijue mahindi yangu na yapalizi vipi.
Sawa. Hivi unajua Kobelo kama nimekutambulisha mimi nyumbani?
Hi! Mama, mama, eti mama. We mama we. Unanitambulisha nyumbani? Ah, kitu kimoja unachotakiwa ujue. Kweli ka? Wewe una nuksi sana. Sio kwamba nilikupona kukwepa kwepa. Mimi nikisema nitembee na wewe, haki ya Mungu, kuna mwaka nimelima eka 2, nimevuna mahindi debe moja. Ambe mkosi huu. Nilichokuja kugundua mkosi wangu ni wewe.
Wewe unanitambulishaje nyumbani kipindi hatujakubaliana? Mimi nitembee na wewe mkosi au nitoke eti nije kwenu nijitambulishe? Hapa acha tu mvua zitoke. Kwa kuwa sina muda na wewe. Koma mama. Fanya yako. Au hapa nikaoge maji. Nitambulishe nyumbani.
Kobelo amepatwa na nini? Mbona kuwa hivi? Au kuna kama mwanamke kingine amepata? Tutajua.
Ya. Ikali ya mwaka. Unaongea nini? Mbona sikuelewi? Hebu ongea vizuri basi. Mke wangu, nakuomba dakika moja.
Mume wangu.
Huyu binti mimi siwezi kumuelewa. Hebu labda zungumza naye wewe.
Binti, karibu. Unaweza kuniambia?
Nisikilize binti. Naomba uje na ndugu yako yoyote ambaye mnaelewana ili niweze kukuelewa unazungumza nini. Sawa eh? Unaweza ukaenda.
Haya, unaweza ukaenda.
Mke wangu,
Mume wangu.
unajua huyu binti alikuwa anazungumza vizuri tu. Sasa sielewi shida gani ambayo imemkuta huyu binti.
Hata mwenyewe sijafahamu.
Acha inyeshe tuone panapovuja kiukweli.